Naam, wapenzi watazamaji, karibuni katika kitengo cha pili cha Shamra Shamra Zaidi, na watakieni tena kwa mara ya pili Eid Mubarak, na waambieni kullu amu antum bikhair. Na tumekuja kuendelea na mada yetu ambayo tulikuwa tumeianza katika kitengo cha kwanza, baadaye tukaamua tuende kupata kinywaji kidogo. Sheikh Karanja hapa kaninywa juisi yangu, lakini haina neno, ni sikukuu, ni sikukuu, kwa hivyo tunasaidia maskini na nini, haina neno.
Lakini pia mimi jamaa, kuna kitu amesema.
Maskini sio? Maskini.
Ngoja ngoja ngoja. Kuna kitu umesema pale ukianza.
Umeitwa maskini. Umeitwa maskini.
Panya maskini, panya maskini
Panya maskini. Nani paka nani?
Nakuja hapo sasa. Ngoja kwanza tuanze hapa mwanzo. Kuna kitu umesema.
mpaka ni wewe.
Jamaa amesema kwa mara ya pili unatakia Eid Mubarak. Oh, mara kwanza tu kifungoni uliambia mtu Eid Mubarak kwa.
Kiujumla hiyo ilikuwa ina sawa.
Jamaa ananichekesha sana jamaa.
Kwa mara ya kwanza nawaambia Eid Mubarak, na kwa mara ya pili nawaambia Eid Mubarak, na tukirudi katika kitengo cha tatu pia nitawaambia Eid
Idi Mubaraka
Ajitetea sasa.
Mubarak.
pia. Kumbuka.
Hiyo nawaambia kabisa in case nitasahau baadaye. Kwa hiyo sina kesi na watazamaji mimi.
Abu kidogo Abdul, hebu tupigie ma intro zako, hebu tuambie bana, kwa kuwa watangazaji ama tuite watazamaji.
Gumzo linaendelea na gumzo lipo kwa Sheikh Ismail bado anatuchambulia baadhi ya mambo.
Aiwa, okay.
Upo hapo.
Sawa, tumpe paka yetu.
Kwa gumzo mimi niseme tu moja kwa moja kwamba alikuwa anazungumzia kuhusiana na masuala zima ya Arafa mbili, lakini labda tu kwa faida tukitoka katika sehemu ya Arafa, ibada kuu siku ya Eid al-Adha tunasema kwamba ni kuchinja.
Arafa.
Upo hapo. Sitaki kusema kwamba kila mmoja humu ndani amejiandaa vipi na kuchinja, hilo tutaizungumzia.
Tushachinja, wewe usipanic.
Lakini pia tuseme ibada kuu ni kuchinja.
Ni vile studio hatukuruhusiwa kuja na nini kuchinja hapa na vichwa za kondoo, lakini tungizileta tukazipanga hapa hivi.
Vichwa za kondoo.
Ahmad umechinja?
Hamna, sijafika kwako manake.
Umechinja?
Alhamdulillah.
Kwako sijafika, mbona kujambi?
Cheki, usitulia kwanza.
Ahmad amechinja jamani.
Na jamaa atakuaibisha nini bila kamera?
Kwako sijafika, mbona kujambi ndugu yangu?
Mimi sijajaa. Mimi nimesema leo ingelikuwa tunaruhusiwa kuja na vichwa nini, tungekuja navyo, tungekuja paka na matumbo hapa na kwato, maana ni
Na vitu vichwa, ngozi.
Okay.
ibada hiyo, hufai kutupa kitu.
Unakuja kutengeneza supu hapa hivi.
Tunatengeza supu mbaya sana hapa tunakunywa.
Abjua wasemaje vile?
Okay, so swali langu linakuja kwamba sunna hii imeanza na Saidina Ibrahim kumchinja mwanawe, lakini hajulikani Ismaili ama Ishaka katika wawili hao. Mimi nafikiri kwamba Sheikh nimpe fursa pia kwamba kama kuna kuwa kidogo kutoweka sawa juu ya sunna hii, yani kama una ikhtilafu kama nani, kwa sababu kuna wengine wanasema Ishaka na wengi katika watu wanasema Ismail ndo ambaye alikuwa anataka kuchinjwa. Sheikh Ismail, sio Ismaili huyu kuchinjwa.
Wewe unamuuliza kali chinjwa ama kwa kuwa unajua pia anaitwa Ismail. Aiyo, okay. Jina yake ni jamaa somo. Okay.
Naona. Naam, Sheikh Ismail fursa.
Vile amekuita panya, wewe unataka kumnini?
Kuchinjwa muita kondoo.
Kutuachia shekhe yetu bwana.
Hebu tuambie Sheikh Ismail bana.
Yule harufu yeye. Mimi kondoo sasa.
Haya
Sawa.
twende bana.
Jambo la kwanza, unajua masala hii ni masala yani kubwa sana.
Naam.
Wamezungumzia ulama mpaka wametunga kitabu yani ambaye ina takriban yani peji nyingi sana kuonesha tu ikhtilafu za ulama. Lakini amesema au ameenda Imam al-Mufassirin ambaye ni Ibn Jarir katika tafsiri yake kusema ya kuwa Ibn Jarir
Ibn rudia tena.
Si Jalil, si Jalil.
Tamam.
si wewe
Jarir.
Sasa subiri
Jarir
La, sio
kwanza.
Si
tashwishi hapa.
So tashwishi.
Jalil.
Sio tashwishi.
Rudia tena Sheikh Ismail. Ibn
Ibn Jarir.
Jarir.
Tamam, nini tena ni?
Ra.
Ra, najua Tanzania la ni ra na ra ni la. Lakini hapa hii ni Kiarabu hii hapa.
Farqu baina ar-ra wal lam.
Hii ni Kiarabu, hakuna kukosea.
Ni ra ni ra.
Ni mtoto wangu huyo.
Hebu tuambie je.
Wapi, wapi? Acha zako. Tuendelee shehe kabla tujaanza.
Na Ibn Jarir katika tafsiri yake, kwa sababu amechukuliwa kwamba ni Sheikhul Mufassirin, yeye ameenda kusema katika tafsiri yake kwamba yani mtoto wa Ibrahim ambaye alitaka kuchinjwa
Hapa.
Naam.
haikuwa Ismail bali ilikuwa Ishaq. Lakini Ibn Kathir ambaye ni mwanafunzi ya Ibn Jarir kasema katika tafsiri yake kwamba mtoto Ibrahim ambaye alitaka kuchinjwa haikuwa Ishaq, ilikuwa Ismail.
Naam.
Alafu pia Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti ambaye alifariki huko Madina, Mungu amrahimu na ulama wa Islam, yeye akaenda kwamba adhabih haikuwa Ishaq bali ilikuwa Ismail. Na kila fariqain, yani kila yani kigundi, kila mmoja ana nini, ana dalili yake ndani ya Qur'ani, kutokana na nini, na kuelewa kwake Qur'ani.
Mara La.
Masala ni ndefu sana, lakini nitasema kwa ufupi.
Naam.
Waliosema kwamba ni Ibrahim yani Ishaq alayhi salam, wanasema ya kuwa
Ismail.
Kama dalili yao.
Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an sema kwamba fabasharnahu bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub, kwamba tulimbashiri nani Ibrahim alayhi salam kwamba utapata mtoto ambaye atakuwa anaitwa nani? Ishaqa.
Ishaq.
Na baada yake atakuja nani? Yaqub alayhi salam.
Yaqub.
Yani haiwezekani Allah amwambie Ibrahim kwamba utapata mtoto Ishaqa na baada yake atakuja nani?
Mwamrishe mchinje Ismail.
Yaqub. Tena akuje kumwambia kwamba chinja mtoto wako nani?
Ismail.
Ishaqa. Ishaqa huyo.
Ishaq ayo.
Ishaqa. Fabashara bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub. Yani haiwezekani Allah amwambie mtume wake Ibrahim kwamba kuja kuchinja mtoto wake baada ya Allah kumwambia kwamba atakuja baada ya mtoto wako huu au kutokamana na mtoto wako huu atakuja nabii ambaye atakuwa anaitwa nani?
Yaqub.
Ishaq. Haiwezekani. Sababu nimeshakupa bishara njema kwamba mtoto wako atazaa mtoto ambaye ataitwa nani? Yaqub alayhi salam. Kwa hiyo kutokana hiyo aya na hiyo dalili wakasema ya kuwa Ali adhabih haikukuwa nani? Haikukuwa Ishaqa bali kuwa Ismail alayhi salam.
Yaani kwa mujibu wa hii aya hii.
Kwa mujibu wa hiyo aya.
Naam. Kwa hiyo hawezi Mungu kumpa zawadi afa akamnyang'anya zawadi yake. Yaani kitu kama hicho yani.
Akamnyang'anya tena. Yani mimi nakusema kwamba dalili mimi nitakupa pesa lakini siwezi nikakupa. Yani
Au unasema utanipa mke dada yako.
La sasa kupatia sasa hivi.
By the way,
La sasa kupatia pesa.
lakini mimi naleta mfano, usiseme kwamba
uchukue basi mfano
Elewa
baada.
mzuri. Pesa ninazo, sina mke.
mfano, wewe elewa.
Anaambia utanipa mke. Pesa ninazo.
Hapana, hapana, sema mke.
Vipi wewe hata utafuta mabibi sasa hivi bana? Wewe tulia kwanza.
Pesa ninazo. Wewe unaambia kwamba utanipa mke,
Pesa.
Siku hii ni sadaka yanakupatia.
alafu baadaye utakuja kumnyang'anya mke wangu.
Elewa vizuri.
Sadaka, sadaka.
Fanya hivi, ukibarikiwa kwenda haji, omba Mungu akupate nini bibi kule.
Na mke huko aiwa kabisa.
Mwarabu.
Mashallah. Aha.
Okay.
Sawa. Yani haiwezekani Abdul nikwambie kwamba nitakupa kitu fulani alafu baada hiyo nikuje kuambia kwamba siwezi nikakupa.
Kaninyang'anya. Kweli.
Alafu angalia ni nani? Ni Allah. Anaongea na nabii yake Ibrahim,
Kweli.
Anabii wake.
mpendwa Khalilullah. Haiwezekani kwamba afanye hivyo. Kwa hiyo watu wanachukua hiyo dalili ya hiyo aya wakasema kuwa adhabih haikukuwa Ishaqa bali ilikuwa Ismail.
Ismail.
Hii ni dalili ya Qur'an, si ni aya hii. Alafu waliosema kwamba ilikuwa Ismail, ilikuwa Ishaqa, wanasema kuwa Allah anatuambia na sura As-Safat, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajid insha Allahu min as-sabirin. Kwa hiyo mpaka mwisho aya. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salam alipokuja anamwacha Ismail alikuwa mtoto mdogo, sio mpaka ile kisa kutokea Zamzam maji mpaka akakomea. Ibrahim hakurudi tena Makka. Hakurudi tena Makka, akaacha mtoto wake Ibrahim nani Ismail na mama yake Hajar, akawacha hapa akaelekea kwenye nchini Palestine. Baada hapo akaja kuruzukana nani Ishaq, kwa sababu Ismail ni mkubwa, Ishaq ni mdogo. Sasa baada ya kurudi hakukuja, ila baada Ismail alikomea, amekuwa mtu mkubwa mpaka kaoa, pamoja na ile kabila ambayo imetoka huko kwenu Yemen, Jurhum. Walitoka Yemen wakaja wakafuata maji na
Patia jamaa point atajifairi tu sasa.
Kwetu. Umemsikia amesema wapi?
Ah.
Kasema hivi.
Wewe mwenyewe umetoka Mombasa hapo.
Kwetu. Acha tusingilie huko.
naam.
Endelee.
Kwa hiyo kabila Jurhum ilipokuja pale baada ya kufuata maji ila Zamzam, wakakaja yani wakakaa pamoja. Alafu Ismail baada ya kukomea mamake akafa. Ya baada ya kukomea akaoa mke miongoni mwa hiyo kabila. Kwa hiyo ni nabii pekee ambaye aliwahi kuweka uzazi wake katika Waarabu ni Ismail alayhi salam. Hakuwa Mwarabu lakini alipewa ile nasab ya Waarabu kutokana na mke ambaye aliolewa, kwa sababu ile kabila Jurhum ni kabila Arabia.
Alimuoa.
Kwa sababu kuna Arabu yani ili ni katika ilmu ya nasab, yani kuna Arabu ariba, Arabu mustaariba mpaka mwisho. Almuhim akaoa yule mwanamke alikuwa akikaa naye. Ibrahim sasa anataka kuja kumzuru mtoto wake. Alikuja mara kwanza hakumpata yani
Alipata mtoto.
Akapata mke wake,
alipata mke wake.
Mke wake aiwa sasa
ndio
Alipata mke wake
alikuwa.
ile kisa cha kizingiti vile.
ndio
Huyo Mwarabu wa Yemen ndo mkewe ama si huyo Mwarabu ambaye mkewe alomkuta nani, alomkuta Nabii Ibrahim.
naam. Ibrahim alikuja kumtembelea mtoto wake Ismail.
Aha.
Ismail alikuwa ametoka kwenda kutafuta riziki.
Kamkuta mke.
Aha. Mke alimkaribisha Ibrahim, asema mimi siwezi nikakaa. Akaambiwa kwamba ameenda wapi mume wake? Akasema kwamba ameenda kutafuta riziki. Akasema vipi hali yenu nyumbani? Akaanza kumtolea tatizo zote za nyumba. Sisi hapa hatuna riziki, hatukuli, sijui kama nini, mambo zote za nyumba akatoa. Ibrahim alielewa ni nabii, akasema kwa akirudi mume wake mwambie, yani fakrai alayhi salam, fakra alayhi minni salam, mpe salamu na mwambie kwamba fali yughayyir atabata babe, kama badilishe nini mlango wake. Na Ibrahim Ismail aliporudi yani akahisi, kwa sababu ni nabii, akahisi kwamba mtu amekuja hapa. Na kawaida yake ilikuwa kwamba akitoka kirudi anauliza mke wake kwamba je, alikuja mtu mmoja kunitafuta? Kama akamuuliza akasema kwamba jaa sheikhun kabira, amekuja baba mzee mmoja, akasema kwamba nikusalimu na akaniambia jambo ambalo mimi sikuelewa. Akasema kwamba nibadilishe mlango wangu. Ubadilishe mlango wako. Akasema kwamba huyu, akaelewa kwa sababu ni babake, ni nabii yani. Akasema ya kuwa ubadilishe mlango wako. Akasema kwamba huyu ni baba yangu, Na ule mlango ambao alikusudia ule mzee ni kwamba wewe ni mwanamke sio mzuri, unatosha mambo za yani mambo zetu za nyumbani, unatosha nje kuombea mtu mwingine, hata vile itakuwa babangu au babako. Akampa talaka, akamwacha, akawa mwanamke mwingine. Ibrahim akafaa muda tena kaja. Sasa baada ya kuja Ibrahim alayhi salam akauliza kwamba yani vipi, anasema vipi ule mke wa pili sasa akasema kwamba sisi tuendelea vizuri.
Nani Mwarabu ama?
Do wewe nini na Waarabu bana?
Mara ya pili
Tuko na nini Arabu?
Kaka Mwarabu ni tukupeleke.
wote Waarabu, ndio wote Waarabu.
Mwarabu.
Mimi na tikiti hapa kuelekea kwenda kwetwaje kule?
Naam. Naam.
Si ungeenda wewe kwanza.
La la la. Unajua mimi unajua ni vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pendelee jamaa anataka
Sawa sawa kabisa. Umenisaidia sana kabisa. Ungeenda kwanza wewe mwenyewe.
Au nataka kusaidia maskini.
kumpendelea aiwa.
Sasa patie.
Jamaa ni tajiri lakini kuna gari hapa chini. Hebu muoneshe funguo ndo akuheshimu kidogo.
Hizi tuendelee Sheikh.
Ngoja muda kuna peni tu hapo.
Tuendelee.
Atupige sana ha.
Kabla tujaanza kuonyeshana mengine hapa ikafujwa hapa na nini, tuendelee Sheikh.
Sasa ndio sasa alipokuja mara pili akamwambia kwamba vipi hali yenu? Mke akasema kwamba sisi alhamdulillah, japokuwa alikuwa na matatizo nyumbani lakini hakutoa. Sema sisi wazuri, tuendelea vizuri, maisha mazuri alhamdulillah. Akasema kwamba akirudi mume wako mpe salamu kutoka kwangu na pia mwambie kwamba athibitishe, bali uthabita atabata babi, kwamba athibitishe mlango wake. Aliporudi Ibrahim, Ismail akauliza kwamba je, hal jaukum min ahadin, aliwafikia mtu? Akasema kwamba amekuja baba mzee, akasema kwamba ni kusalimu na pia nikwambie kwamba uthibitishe mlango. Akasema huyu ni baba yangu na ule mlango ambao alikusudia ni wewe, kwa hiyo ni mwanamke mzuri na vitu kama. Alipokuja mara tatu ndo akaja sasa kufanya nini? Wakaja kwa Mungu akaja kuamrisha kwamba wapandishe nini? Foundation nini ya Al-Kaaba. Kwa hiyo hapa maudhi'u shahidi ni wapi? Maudhi'u shahidi anasema ya kuwa Ibrahim alayhi salam pale alipozungumza na Qur'ani, balagha ma'u sa'ya, kwa sababu sa'i ni kwamba hali ambayo mtoto amekuwa kabisa, unamtuma aenda kanichukua kitu fulani, unamtuma anakuja anatembea, yani ameshaanza kutembea na vitu kama haya. Wanasema ya kuwa mtoto ambaye alikuwa katika kanafi abi pamoja na baba yake kabla komea ilikuwa nani? Ilikuwa Ishaq, haikuwa Ismail. Kwa sababu Ibrahim alikuja mara tatu akutane na nani? Na mtoto wake, na ule wakati na ule muda alikuwa tayari ameshakomea, ameshaoa.
Ashaoa
Kwa hiyo yule mtu ambaye alikuwa pamoja na nani na babake ilikuwa nani?
Mm.
Ishaq, na wala haikuwa nani?
Ismail.
Haikuwa Ismail. Kwa sababu sema falamma balagha ma'u sa'ya, yani qala ya abati inni ara fil manam. Kwa hiyo haikuwa Ismail, ilikuwa nani? Ilikuwa Ishaq. Kwa sababu Ishaq ndiye amekomea ndani ya nani ya babake.
Yaani Sheikh anavyoelezea unajihisi ni kama wewe pia uko pale vile.
Bana, mimi nilikuwa naona mpaka jamaa akiuliza akinini.
Hapo kuna kitu kimoja ambacho pia nimekiangalia.
Mashallah mimi nakwambia.
Unajua kila mmoja ana yani kile ambacho alichokisikia, yani yeye mwenyewe anaweza kusema kwamba ukweli wa mambo upo wapi. Sisi hatupo katika ikhtilafu, lakini hapo mazingira jinsi yanavyokuwa kuwa hapo.
Katika mufasirini, kwa sababu unajua dalili zote mbili ziko sawa ukisikia, kwa sababu kila mmoja ametegemea Qur'ani.
Naam.
Huyu anasema Qur'ani, huyu anasema Qur'ani. Huko alisema kwamba ilikuwa nani? Ilikuwa Ismail, kwa sababu Allah alikuwa ameshambashiria Ismail kwamba baada ya Ishaq atakuja Yaqub, na hapa anasema falamma balagha ma'u sa'ya.
Mama kunywa juisi sasa.
Kwa hiyo Ismail hakukomea karibu na babake, alikuwa mbali mpaka kaoa, mpaka yani muda mrefu, unaona.
Lakini Sheikh Ismail,
Kwa hiyo Allahu a'lam.
Ngoja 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 kwanza. Unajua mashallah mi
Karanja, wewe una mtoto mmoja. Inawezekana mtoto wako
nini jamaa bana huyo.
inawezekana mtoto wako kamnunulia pipi au hapo ukampa pipi. Baadaye ukampa mtihani, nipe pipi yangu na kunyima, au hapo. Hii inawezekana pia. Kwa hiyo tuangalie sehemu ambayo Mungu alimwambia nani, alimwambia kwamba utakupatia mtoto wa Ishaka, kisha baada ya Ishaka yani Yakubu.
Wa min wara Yaqub.
Ina maana kwamba ndio amempa zawadi, lakini pia Mungu kumpa mtihani wa kumwambia kwamba mchinje, yani sawa sawa labda mtoto wako amempa kitu afu anataka kumnyang'anya, kama unampa mtihani, je, atakupa akupi?
Okay, sasa ngoja.
Yani ana roho gani katika mazingira yake?
Sasa ngoja pia mimi niko na
Sasa jamani,
Sasa hii nyingine ya Ismaili, wewe angalia, katoka, ni kweli katoka pale kamwacha mdogo, karudi mkubwa.
swali.
Sasa mimi sisemi chochote hapo, mimi nakaa kimya na kuachie nyinyi walimwengu.
yaani unasema alafu unasema useme
Okay, sasa ngoja.
Hii ni gumzo tu yani.
chochote.
Kwa hiyo ni kama vile unawasha moto alafu unatoroka.
Hii ni gumzo.
Alafu naacha hapa, wewe
Unaogopa kuungua. Sasa
Ala, mimi
malizia tu.
ngoja.
si shekhe, hii ni gumzo jamani. Tupo
Sasa
Sijakataa mimi.
gumzo hapo.
yaani jamani,
Yaani kwa nafasiri hapa ni kwamba we ni muoga, umeasha moto alafu unatoroka, unachochea, unatoroka, unapepea, unatoroka.
alafu akimbia.
Yaani hiyo ndio
Ni gumzo yani.
Sasa mi no.
kitu mimi nilikuwa nataka kusema nini? Sheikh Ismail, acha nikuite Sheikh bwana.
Naam.
Unajua pia jina yenyewe. Sasa kwamba ni mzee, kuna maana tofauti na mingi ya Sheikh, umeona? Alikuwa anataka kuuliza kwa takriban tuseme dakika 2 tu. Tuelezee hukumu ya kuchinja.
Naam.
Tafadhali, maana alikuwa naona sasa tumeingia, alikuwa nataka niwaambie tuachie hapo hapo kwa ikhtilafu. Turizike na ikhtilafu.
Kwa kuwa sisi haya unaweza pata kama ndo kama vile umeona.
Turudi katika mada yetu yani.
Ibn Jarir mwenyewe alisema kwamba nani amechinjwa?
Ahmad.
Mwalimu akasema hivi na mwanafunzi akasema hivi.
Mwanafunzi akasema hivi
Kwa hiyo sitaki mimi mwanafunzi tukaingia tukapigana hapa makauli zetu mahadithi
Naam.
kabisa.
na manini.
Sasa afadhali tuachie kwa ikhtilafu,
Aiyo, ndio maana niko nacha
Lala ni
tuendelee na mada yetu ambayo ni
Aiyo.
Naam.
haji na kuchinja hapa yani.
Tupe hukumu aiyo.
Ahkamu dhabhi fi lislam, yani ahkamu zake, jambo la kwanza ni kutafuta mnyama mzuri ambaye ana afya nzuri, ambaye hana ile amrad maadia, ile amrad kwamba ni ugonjwa ambao yani ukila hiyo nyama inaweza kupa tatizo, yani uhakikishe kwamba hana ile ugonjwa.
Aiyo. Inakudhuru pia wewe. Aiyo.
Hii jambo la kwanza. Jambo la pili, ukisha na yule mnyama kabla ya kumchinja, inaomba kwamba an tuhsin ilayhi, yani kwamba unamfanyia vizuri, sio kwamba kama vile
Uilishe yani na nini.
wanasema tunaenda katika mapumziko.
Acha papa, hebu ngoja.
Maliza hiyo nukta yako.
Unajua lakini ngoja kabla acha pia kidogo watazamaji pia kunywa maji bana.
Kwa hiyo wakunywe maji alafu
Hebu waage
Basi
turudie tena kwa mara
bana.
wacha na mimi kwenye
nyingine.
Pia kunywa juisi alafu acha tukunywe juisi bana.
jinsi yangu basi.
Naona yangu imeisha haraka lakini tutarudi baadaye.
Inshallah wacha
Inshallah tutakunulia ingine inshallah.
Shamaliza hizi vikombe.
tupate mapumziko kidogo, alafu turudi kitengo cha tatu inshallah, tumalizie kipindi chetu cha leo.
Inshallah.